Na Wizara ya Elimu sasa inaangazia zaidi makuzi ya vipaji na uwezo wa wanafunzi kwenye sera inayotekelezwa kwa sasa. Kwa mujibu wa katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu Dr. Sara Ruto, mpango huo wa elimu wa umilisi yaani CBC pamoja na mpango wa utathmini uwezo wa wanafunzi unalenga kujenga vipaji na nyenzo za wanafunzi.
Allowed us to be mean. We never even offered water so that we on this side of the ministry.
Akiongea wakati afisa mkuu mtendaji wa shirika la wakifu wa kimataifa kuhusu elimu Charles North alipotembelea Wizara ya Elimu, Sara Ruto alisema uafikiaji, usawa na umuhimu vitaendelea kuwa vigezo vikuu vya kutoa mwongozo kwa sera za elimu, mtaala na kielelezo.
At the moment, our exams are serving many other purposes, but perhaps losing the child. So bringing it back to focus on the child, abilities, potential of the child, rather than mean scores that sometimes are good for saying school A is good and teacher A is good, but you lose the child.
Wakati alipokuwa akimpongeza Rais Uhuru kuwa bingwa wa elimu, North alisema wakifu wa kimataifa wa elimu ulifurahishwa na hatua zilizopigwa na serikali katika Wizara ya Elimu.
What the key priorities are for Kenya in education and how they align with the work that GPE our support. As I said, this is a vitally important effort, not just for Kenya, it's for the world. And so we'd love to talk with you more about how we keep this good work going.
Katibu wa elimu ya msingi Daktari Julius Jwan alisema serikali ilikuwa inaimarisha uwezo wa kuwatathmini wanafunzi kutumia mfumo wa kidijitali.
Our teachers who are already trained and have not been recruited yet by the Teacher Service Commission are going back to the colleges to get their training upgraded, to upgrade themselves into what we call diploma, which in our context is a little higher than what they had before. Now, within the training, there are certain basic tenets that we didn't capture in the previous curriculum that we want them to acquire. One of them, of course, is that digital component.
Alisema serikali imeshirikisha teknolojia ya mawasiliano kuhakikisha walimu wanaofuzu kutoka vyuo vya mafunzo wana uwezo wa kiufundi kushirikisha teknolojia ya mawasiliano katika mafunzo na masomo. Jelis Aladi, Kurunzi Mashinani.